Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wakati wa kuonyesha kwamba mnyama kwenye dimba la Benjamin William Mkapa hatoki mtu umefika. Ni siku ya kesho, ni Simba dhidi ya Orlando Pirates ya huko nchini Afrika ya Kusini. Ni mchezo wa robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Klabu ya Simba imeweka wazi wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Ni wachezaji muhimu, ni wachezaji ambao walikuwa wanahitajika, lakini kutokana na sababu mbalimbali wachezaji hao watakosekana kwenye mchezo huo. Beki Joash Onyango. Joash Onyango atakosekana kwenye mchezo huo kutokana na sheria zilizopo kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwamba mchezaji endapo utapewa kadi tatu za njano kwenye michezo tofauti tofauti, basi hautatakiwa kucheza mchezo ambao unafuata. Hivyo kwa upande wa Joash Onyango atakosekana kutokana na sababu hiyo. Mchezaji mwingine ni Jimson Mwinuke, bwana mdogo ambaye si kwamba si bora, ila uwepo wa wachezaji wengine unaendelea kumdidimiza ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo tayari hajawekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo wa siku ya kesho. Gadiel Michael. Gadiel Michael pia naye hajawekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Ni mchezaji mwenye uhodari, ni mchezaji mzuri, si kwamba ni mbaya, lakini uwepo wa Mohamed Hussein unaendelea pia kumweka nje kwenye kikosi cha Simba. Mchezaji mwingine ni Sadio Kanouté. Kama ambavyo Joash Onyango atakwenda kuukosa mchezo wa siku ya kesho, vile vile kwa upande wa Sadio Kanouté naye atakosekana kwenye mchezo huo kutokana na sheria ya CAF kwamba mchezaji ukipata kadi tatu kwenye michezo tofauti basi utaukosa mchezo ambao unafuata. Hivyo pia kwa upande wa Sadio naye atakosekana kutokana na sababu hiyo. Mchezaji mwingine ni Hassan Dilunga. HD kwa sasa hayupo ndani ya Tanzania, tayari yupo nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya matibabu, naye bado hali yake sio shwari sana, na ndio maana kama ambavyo unaona tayari ameondoka ndani ya Tanzania, hivyo atakosekana. Mchezaji mwingine ni Peter Banda. Kwa taarifa iliyotoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba Peter Banda ni 50 kwa 50 kuweza kucheza mchezo huo dhidi ya Orlando kutokana anaonekana hayupo shwari. Mchezaji mwingine ni Clatous Chota Chama. Licha ya Simba kufuzu kwenye hatua ambayo inafuata, wengi huenda walifahamu kwamba Clatous huenda akapata nafasi kunako kombe la shirikisho pale ambapo klabu ya Simba itafika hatua ya robo fainali, lakini bado sheria haimruhusu Clatous Chota Chama kucheza mchezo huo. Lakini pia mchezaji mwingine ni John Raphael Bocco. John Raphael Bocco, nahodha ndani ya kikosi cha Simba, ana wakati mgumu, au tunaweza kusema ni wakati mgumu kwake ndani ya msimu huu. Hajawekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Hivyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Kama ambavyo unaona ni wachezaji muhimu, lakini imebidi wakosekane tu kwenye mchezo huo kutokana na mambo mbalimbali na sheria za shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Kwa upande wako, unadhani kukosekana kwa wachezaji hao, je, kuna kitu ambacho kitakosekana ndani ya kikosi cha Simba au bado Simba watakwenda kupambana na watashinda? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.